Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kwa tabaka la wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara, utamaduni wa kufanya kazi kutoka majumbani umeanza sasa kuwa utamaduni wa kawaida, hasa kwa taasisi au kampuni ambazo zimesitisha huduma ya kufanya kazi maofisini kwa ajili ya ili kuepuka maradhi ya virusi vya korona. Kwa wafanyabiashara wengine wamejiongeza, wanafanya kazi majumbani wakifanya zaidi delivery, lakini sio kwenda tena kwenye sehemu zao za biashara. Pia wafanyakazi, baadhi ya ofisi wameamua baadhi ya wafanyakazi wao wengine kufanya kazi majumbani. Leo niko na Nusra, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya habari na teknolojia ya Nukta Africa. Niko pia na Mgese ambaye yeye ni mwanamitindo mbunifu, pia ni mshonaji wa mavazi kwa wasichana, wadada, warembo, wanawake. Lakini pia niko na Patricia pamoja na Salome, hao ni wafanyakazi wa Mwananchi Communications, ni waandishi wa habari. Tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kufanya kazi nyumbani, urahisi wa kufanya kazi nyumbani na changamoto wanazokumbana nazo. Mimi naitwa Zoma Marisa, niko nao kwa pamoja. Kwa upande wa Patricia, ulijiandaa kufanya kazi nyumbani?
Nilikuwa sijajiandaa kubaki nyumbani. Unajua wakati hili janga linaanza, nilikuwa sitegemei kama tungefika hatua hii, kama ingefika kwetu na sisi wote tungeambia tubaki nyumbani. Lakini nilivyoambia kwamba napaswa kubaki nyumbani, ilibidi nianze kujifunza kuadjust. Kama unavyoona sasa hivi sisi kama waandishi tumezoea tunafanya vipindi vyetu, tuna interview watu, tukaanza kukosa watu wa kuja. Kila mtu anasema naogopa corona. So kama sasa hivi technology inatusaidia, teknolojia inatusaidia kuweza kuendelea na kazi zetu. So sikujiandaa, lakini na adjust kuendana na upepo.
Kwa upande wa Mgese, vipi, ulijiandaa kufanya kazi nyumbani?
Kujiandaa actually sikuwa nimejiandaa, lakini kazi yangu unajua lazima nionane na mtu nishauriane. Na nguo nyingi ambazo nawashonia watu nakuwa ni kibongo bongo, mtu anataka avae nguo amuone mtu. So sasa hivi biashara imekuwa iko chini sana.
Wow.
Yaani mtu anataka avae nguo aonekane. So labda tuseme Waarabu, Wahindi, they always kuvaa nguo wakiwa ndani na waume zao, yani kitu kama hicho. Watanzania wengi wanataka wavae nguo mtu aonekane. So biashara imekuwa iko very slow, to be honest. Yeah.
Upande wa Salome, Salome, ulijiandaa kweli au ndio kwa sababu taarifa kukutia na lazima kufanya kazi nyumbani?
Kwa kweli nilipata hisia ya kuona kwamba kunaweza kuwa na mazingira ya kufanyia kazi nyumbani nikiangalia mifano ya nchi za wenzetu. Sababu nilikuwa nikiona vifo na kesi mpya zinavyozidi kuongezeka, nikajua tu kwa namna moja ama nyingine jinsi watu wanavyosafiri, mipaka haijafungwa kwetu. Kwa hiyo kwa kutumia uzoefu wale wenzangu, tena ni nchi ambazo zimeendelea, zina madaktari wengi, zina experts wengi, lakini nikaona kwa namna walivyofeli au bado wanaendelea kupambana na hizo changamoto, ilinipa akili fulani kwamba kutakuwa kuna mazingira ya kufanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo akili yangu kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imejiandaa.
Kama mkurugenzi, ulijiandaa wafanyakazi wako na wewe mwenyewe pia kufanya kazi nyumbani, vitu gani ambavyo pia mnazingatia katika ufanyaji kazi wa nyumbani?
Niseme ni kweli kwamba hili janga la corona limejaribu kubadilisha utaratibu mzima wa namna watu wanavyofanya kazi, na ni kampuni nyingi sana zimejikuta kwenye mtikisiko, yani hazikutarajia haya masuala ya kutokea. Lakini sisi ni kampuni hizi changa za teknolojia ambapo miongoni mwa vitu ambavyo tunazingatia ni kuwa na mazingira ya ufanyaji kazi ambayo yako flexible, yanayobadilika. Kwa hiyo kwenye sera yetu huwa tunaruhusu mtu anaweza kufanyia kazi kwa mwezi isizidi siku 2, lakini tulikuwa hatujawahi tarajia kwamba watu wanaweza kufanya kazi zaidi ya mwezi mmoja wakiwa nyumbani. Kwa hiyo miongoni mwa vitu hivyo ilikuwa ni kwamba kwanza tulikuwa hatuna sera kabisa ya mwezi mzima watu kubaki nyumbani, ila tulikuwa tuna sera kwamba mtu anaweza kufanya kazi nyumbani kwa siku 2 ama 3.
kwa makubaliano. Kwa hiyo kitu cha msingi baada ya kuona yale yaliyokuwa yanatokea wenzetu kama alivyosema Salome, ilibidi kwa haraka haraka tuangalie, tu design policy, sera ambayo itawezesha timu kufanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi ya haraka haraka kwa sababu tulikuwa tunaona kitu kimekuja. Kwa hiyo cha kwanza tuka design ile sera, tukajaribu kuwasiliana na timu, mchango wao. Alafu kitu cha pili ambacho management imefanya ni kwamba tulibidi tutoe standard na structure ya namna tutakavyokuwa tunafanyia kazi nyumbani. Kwa mfano, mtu akiwa anafanyia kazi nyumbani ujue kwamba anatoka chumbani anakuja sebuleni, au tu anabaki chumbani anafanyia kazi. Kwa lazima ilibidi tumwambie kwamba hey, pamoja na kufanya kazi nyumbani tunatarajia masaa yako ya kufanya kazi, kwa sababu sisi sehemu kubwa tuna COSATA, washauri elekezi. Kwa tuwaambie bwana, masaa yako ya kufanya kazi hayatapungua. Kwa kama ni 8 kama ilivyoainishwa, basi itabidi ufanye masaa 8. Tunajua huko nyumbani utakuwa na familia. Kwa iwapo kama utakuwa affected na familia, hakikisha kwamba umecompensate ule muda na ambao unatakiwa kufanya kazi. Lakini jambo jingine kwamba pale unapohitajika kufanya kazi kama timu, bila kujali utakuwa na issue ya kifamilia, lazima uhakikishe kwamba uko pamoja na wenzio ili usiwavurugie ratiba zao. Lakini kwenye zile kazi ambazo ni individual, tulikuwa tumekubaliana kwamba unaweza kumanage ila kwa kuhakikisha kwamba muda uko vizuri. Lakini jambo jingine ambalo tumejaribu kulifanya haraka haraka kuhakikisha kwamba timu inafanya kazi nyumbani bila kuathiri utendaji ni kwamba tumeamua kuwa na vikao vingi kidogo tofauti na tulivyozoea. Kwa kila Jumatatu asubuhi tuna mkutano unaitwa Week Ahead. Ambao si timu yetu ni ndogo tofauti na nyinyi wenye makampuni ya watu 200 wangapi. Sisi tuko wachache tu. Kwa tunachofanya tunatumia teknolojia kama hizi za video conference, hata watu 50, 100 wanaweza kaja wakitaka. Kwa tunachofanya pale asubuhi Jumatatu tuna week ahead meeting ambapo kila mtu anajaribu kusema nini anatarajia kulingana na malengo yake, na kama kuna mtu anatoa maoni. Na kila Ijumaa ama kuna meeting ambayo kuna mkutano ambao tumetoka kumaliza sio muda, ambao una review changamoto. Lakini kati ya hivi vikao tunavyofanya mara mbili kwa wiki, karibu dakika 20 hadi nusu saa, sababu ni kikao cha saa 1:30 tu, huwa dakika 20 nzima ni za kujuliana hali. Yaani kama hapo ataambia, hey Patricia, familia yako haijambo, unaendeleaje? Ni muda ambao tunaita fun time. Ile dakika ya kwanza ya meeting hadi dakika kama 20 kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Kama unavyokumbuka ofisini huwa tunataniana, mtu ana kikombe cha kahawa na kufuata kwenye deski. Tunataka tujaribu kuleta haya mazingira huku tukiwa tunafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo na jambo la msingi ni feedback.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana Nuzlak. Salome, hebu tueleze utofauti wa kufanya kazi nyumbani na ofisini ikoje?
Utofauti upo ni mkubwa sana, kwa sababu nyumbani sasa hivi pia watoto wako nyumbani, mimi na watoto 4. Kwa hiyo ile distraction ya hapa na pale ni ipo tofauti na kazini. Kwa hiyo sasa kuendana na hii hali lazima pia watoto waelewe mama yuko nyumbani kama wao walivyo nyumbani, na ana kazi zake za kufanya, mwisho wa siku chakula kije mezani. Kwa hiyo ni ile unawakumbusha watoto kwamba nahitaji muda wangu na nahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninapoamka asubuhi na kuwa na list ya vitu vyangu ninavyojua kwamba kwa siku ya leo lazima nivifanye, na ambavyo huwa pia na share na wanangu kwamba hiki natakiwa kufanya kiishe, kisipoisha ina maana itanigharimu hata nitumie muda wa usiku ili kukamilisha. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine ni nzuri, inajenga bondi na watoto. Unaweza ukawa unafanya kazi zako huku ukiwasaidia wao pia kufanya kazi zao. Lakini pia kwa wakati mwingine kama mtu si makini au hawezi kujipangilia na shughuli zake, inaweza ikawa inampa changamoto ya kuweza mazingira ya kufanya kazi nyumbani katika swala zima la commit deadline.
Mgese, wewe ni mfanyabiashara ambaye biashara yako kubwa unaifanya kwa ajili ya kushona nguo pamoja na ubunifu, na hapo umetuambia kwamba sasa hivi unafanya zaidi deliver kuliko mara ya kwanza. Kuna hasara yoyote ambayo unaipata au kuna faida gani ambayo unaipata baada ya kufanya hivi delivery?
Hasara niliyoipata, wateja wengi walikuwa wanakuja kuonana na mimi. Sasa hivi hawezi kuonana na mimi kwa sababu ya corona. Na pia wamesitisha kuwa kwamba sehemu ya mikusanyiko mengi kama shughuli za kufanyika hazifanyiki. Kwa hiyo nguo zinazokuwa zinatumika, wachache ambao unakuta ambao wanaenda ofisini kama nyie, ambao yani wanaoenda ofisini ambao wana duty labda leo wiki yake kwenda, mwingine atakuwa anataka, au wengine tu simple dress za kuvaa hata nyumbani. That's all.
Kwa hiyo wewe shughuli zako nyingi zina involve kumpima mtu na nini. Je, mtu ambaye akiwa kwa dharura unafanyaje?
So, yes.
Unamsaidiaje?
Mara nyingi kuna mwingine anaweza akaniambia size, but wateja wangu wengi mimi nikishamchukua vipimo mara moja, labda niambie tu labda nimeongezeka kidogo au nimepungua, nitaweza kuongeza some inches, that's all.
Salame, kuna ukiwa katika eneo la kazi, tunajua kwamba mnafanya kazi kwa kushirikiana na wengine, lakini sasa hivi uko nyumbani, uko peke yako pamoja na familia yako, unakabiliana vipi na huu upweke wa kufanya kazi katika mazingira ya nyumbani ukiwa peke yako?
Kwanza nashukuru timu nilionayo. Naweza nikasema it's the winning team. Sisi tuna group letu ambalo tumelitengeneza. Ile group tumekubaliana kila mtu awe active. Kwa maana kwamba nisipate shida yoyote labda ya nahitaji contact au nahitaji kufanya briefing kwa wenzangu ili tusaidiane kupanua hilo wazo la habari, au pengine kusema kwamba hii story tuiflow hivi, hii itangulie wiki hii, ifanyike hivi. Kwa hiyo sisi kule kila Jumatatu tuna utaratibu wa kusema kwamba wiki hii nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii. Tunajadiliana kwa pamoja na kujua kwamba itafanyika hivi na vile, na mwingine anafanya hivyo hivyo kwa reporters na kwa subs wanaendelea kufuatilia kwamba kama kazi imeingia kwa muda au vipi. Kwa hiyo changamoto yoyote ukiwa nayo, ukiposti tu kwenye group, watu wako active na wanarespondi kwa haraka, imesaidia sana.
Teknolojia ya mawasiliano imerahisisha vipi ufanyaji wako wa kazi ukiwa nyumbani, lakini pia nidhamu yako katika kushiriki katika social media, hususan kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram, muda ambao unajua unatakiwa udeliver vitu vya kazi?
Well, ukiongelea kuhusu teknolojia, nadhani kwa sasa kama kungekuwa hamna teknolojia ingekuwa ni kipindi kigumu sana kwa makampuni karibia yote kwenye kufanya kazi. Teknolojia asilimia kubwa inatusaidia sasa kufanya kazi. Ukifikiria tuna magroup kadhaa ya WhatsApp ambao tuna sisi kama waandishi wa habari tukiona content lazima tushare ili na pia tu verify kitu ambacho tumekipata. Lakini pia tunafanya meetings online kila asubuhi, waga tunafanya meetings zetu kama kawaida ambazo tulifanya tukiwa kazini, lakini hata vile vile tukiwa tuna interviews za kufanya pamoja na sources wetu tunatumia teknolojia kwa ajili ya kufanya hivyo. So I think kwa kiasi kikubwa kazi zetu zimeweza kuendelea zaidi kwa sababu ya teknolojia ambazo zipo available. Ingawa kuna changamoto kadhaa, lakini bado tunatumia. And ukiangalia kuhusu social media ina play a larger part sasa hivi, sasa kwenye kazi yangu. Mfano ukiangalia mimi sitokagi nyumbani kabisa, nipo hapa hapa. So nategemea Instagram, nategemea Twitter, nategemea WhatsApp kuweza kupata habari, kuweza kucommunicate na my sources, kucommunicate na watu mbalimbali ili niweze kupata stories za kuandika siku hiyo na habari za siku hiyo. Teknolojia plays a huge part pamoja na social media as well.
Nuzlack, kuna mabadiliko yoyote ya kibajeti baada ya wafanyakazi kufanya kazi nyumbani, wewe kama mkurugenzi?
Ni kweli kwamba kama nilivyosema awali kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tutarajii vimetokea. Kwa hiyo kwa mfano masuala ya internet. Kwa mfano labda kama mna package mlikuwa mnawapa wa team hasa waandishi wa habari labda bando kwa ajili ya kuwasiliana na sources, lakini internet kwa kiasi kikubwa tayari mmeshaweka miundombinu ofisini. Sasa mnafanyia kazi nyumbani na watu watakuwa wanatumia GB nyingi sana. Kwa hiyo ilibidi kwanza kutengua na budget ya dharura kuhakikisha kila team members anakuwa na kifurushi cha kutosha cha internet na simu kwa mwezi kuhakikisha kwamba anafanya kazi zake zote kwa ufanisi.
Lakini jambo jingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba una mtandao zaidi hata ya mmoja, kwamba ikitokea kwamba mtandao umefeli, mtandao A umefeli, basi unaingia B. Maanake pia inabidi agawanye hivyo vifurushi vya internet kwenye hizo simu mbili. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo yote ni gharama ya kampuni ambayo wengi hatukutarajia. Na kwa kampuni ndogo na za kati unaweza kuona kabisa huu ni mzigo wa dharura, kwa sababu kule ofisini ulikuwa umeshalipia space, ile wapi nafasi ya kufanyia kazi, umeshalipia miundombinu ya internet, lakini unaingia sasa kuchukua internet, kulipia internet nyingine kwa kila mmoja. Lakini kuna baadhi ya wale wa landlord, wale wapangishaji ambao wameelewa, wamekubali kuwasitishia watu kodi kwa kipindi hiki ambacho wako nyumbani. Lakini wale ambao hawajakubali, maana yake labda kama sisi kwa mfano, labda ile jengo hajakubali, kwa mfano angekuwa labda hajakubali ku freeze kodi, maana yake ni kwamba kwa hiyo huu mwezi mmoja na nusu gharama za kutumia jengo zinaendelea na nyinyi mko nyumbani. Hiyo ni cost ambayo hatukuwa nayo. Lakini kwa wale ambao wamekubali, unakuta kwamba angalau ni nafuu. Kwa hiyo kuna mengi, lakini hayo ndio ya msingi.
Asante sana, asante sana Nuzulack, asante Salome Mgese pamoja na Patricia. Tunaamini mtaendelea kufanya kazi nyumbani kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi sina mengi zaidi ya kusema asanteni sana kwa muda wenu. Next time.